بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo tarehe 17 ya mwezi wa Shawwal mwaka 1446 Hijria, sawa na tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 Miladia. Tunaanza tena durusi zetu za alfajiri, ambapo leo tunaanza Alqawaidul Muthla, Sharhu Alqawaidil Muthla, misingi sifati Llahi Taala wa asmail husna, katika sifa yake nzuri na Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin a'la Allahu darajatahu fi illiyin. Kwa tunaanza leo hadhihi alqawaid. Qala rahimahullah, qala bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما، وبعد. قال الشيخ رحمه الله: فإن الإيمان بأسماء الله وصفاته أحد أركان الإيمان بالله تعالى. Kuamini majina ya Allah na sifa zake ni moja ya nguzo za kumwamini Allah mtukufu. Wa hiya al-imanu biwujudi Allahi ta'ala, nayo ni kuamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal imanu birububiyatihi, na kuamini rububiyya yake, vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal imanu biuluhiyatihi, na kuamini uluhia wake kwamba yeye pekee ndiye mstahiki wa kuabudiwa. Wal imanu biasmaihi wa sifatihi, na kuamini majina yake na sifa zake. Qala fi sharhi, akada alfi'la bilmasdar, hii ni wasallama tasliman kathira. Qala fi الرقم الثالث lianna arkana al-imani sita, aliposema kuamini majina ya Allah na sifa zake ni moja ya nguzo za kumwamini Allah mtukufu. Qala lianna arkana al-imani sita, kwa sababu nguzo za imani ni sita. Al-imanu billah, kumwamini Allah, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal qadar, na kuamini qadar, khairihi wa sharrihi, khairi zake na shari zake. Hizi ni nguzo sita za imani ambazo kila Muislamu anatakiwa azijue na kuziamini. Qala wa hadha ar-ruknu alladhi huwa al-imanu billah lahu arba'atu arkan, nguzo hii ambayo ni kumwamini Allah nayo ina nguzo nne. Hii nguzo ya kumwamini Allah ina nguzo nne. Thumma qala lamma qala wal imanu bi asma'ihi wa sifatihi, qala fal awwalu al imanu biwujudihi, ya kwanza ni kuamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala naqidhi min alladhina ankaru wujud Allah, na hii ni kinyume cha wale wanaokanusha uwepo wa Allah.
Liannahu yujadu unasun yad'una anna Allah subhanahu wujuda la. Katika watu kuna baadhi ya watu wanaodai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana uwepo, hayupo. Wa anna hadhihi tabi'ata tabi'atun tatfa'alu wa tatakawanu binafsiha, na kwamba haya mambo ya tabia ni tabia yenyewe kwa yenyewe. Mambo yanayofanyika haya, kuja usiku kuja mchana, ni mambo yanafanya, ni tabia yanajifanya yenyewe kwa yenyewe. Walaisa laha mudabbirun, hakuna mwenye kuyafanya na kuyatengeneza mambo haya. Hao wanakataa uwepo wa Allah na kwamba Allah ndiye anayeleta usiku akaleta mchana. Hawa wanakataa hayo. Qala Sheikh rahimahullah, wa haulai la shakka fi ilhadihim wa kufrihim, hawa hakuna shaka katika upotevu wao na ukafiri wao, ni makafiri. Hakuna shaka kwamba hawa ni makafiri. Wala yumkinu an tastaqima alayhi qadamu insan, haiwezekani kuwa sawa miguu ya mtu kwa maneno hayo na itikadi yake hiyo, haiwezekani kuwa sawa mtu huyo. Wala yumkinu an tastaqima alayhi qadamu insan, haiwezekani kuwa sawa juu ya hilo miguu ya mtu kama akida yake ni mbaya kiasi hicho, haamini uwepo wa Allah na haamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutengeneza mambo yote ya duniani na huko mbinguni. Athani, pili, al-imanu birububiyatihi. Aliposema wal-imanu birububiyatihi, ay binfiradihi birububiyah, kupwekeka kwake katika rububia, kuumba, ufalme, kutengeneza kila jambo. Warububiyatu tashmalu thalathata ashya, rububia nayo inakusanya mambo matatu: alkhalqu walmilku watadbir, kuumba kila kitu na kumiliki kila kitu, watadbir, na kufanya mambo yote. Hayo yote yanakusanywa na kuamini rububiyatihi, yani kuamini kwamba yeye Allah ndiye mwenye kuumba kila kitu na mwenye kumiliki kila kitu na mwenye kutengeneza kila kitu. Wa alayhi farabbu huwa alkhaliqu almaliku almudabbir, na juu ya hilo arabbu ni yule mwenye kuumba, mwenye kumiliki, mwenye kufanya mambo yote. La ahada yakhluqu siwa Allah, hakuna yoyote anayeumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ahada yamliku milkan tamman amman shamilan illa Allahu azza wa jalla, hakuna yoyote mwenye kumiliki umiliki mkamilifu, umiliki wenye kuenea isipokuwa Allah azza wa jalla ndiye mwenye kumiliki umiliki mkamilifu na umiliki wenye kuenea kila kitu. Wala ahada yudabbiru tadbiran kamilan la muaridha lahu wala muaqiba lihukmihi illa Allahu azza wa jalla, hakuna yoyote mwenye kutengeneza mtengenezo uliokamili ambapo hakuna mwenye kupinga hilo wala hakuna mwenye kulifanyia taaqib akalitolea majibu yake na raddi illa Allahu azza wa jalla, isipokuwa Allah azza wa jalla ndiye mwenye kutengeneza kila kitu. Fa in qala qail, akiuliza mwenye kuuliza, mal jam'u baina infiradi llahi ta'ala bil khalqi wa annahu subhanahu athbata lighairihi khalqan. Akiuliza mwenye kuuliza, nini jame, nini kukusanya baina ya kupwekeka Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuumba, kwamba yeye pekee ndiye aliyeumba kila kitu, wa annahu subhanahu athbata lighairihi khalqan, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala amethibitishia kitu kingine kuumba, kaqaulihi ta'ala, man dha alladhi dhahaba yakhluqu ka khalqi, nani huyo ambaye anaumba kama kuumba kwangu? Sasa kama kwamba amethibitisha kuumba kwa mtu mwingine, wale wanaopiga mapicha, Wanaopiga mapicha ndio Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, man dha alladhi dhahaba yakhluqu ka khalqi. Hasa mbona kwamba Allah kama amethibitisha kuumba kwa hao wanaopiga mapicha? Faljawabu sahihun annahu subhanahu athbata lighairihi khalqan. Hakuna hiyo, hakuna. Jawabu ni sahihi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemthibitishia mtu kuumba, lakinna khalqa almakhluqi laysa khalqan haqiqiyan, lakini kuumba kwa kiumbe si kuumba kwa uhakika. Kuumba kwa kiumbe si kuumba kwa uhakika. Lianna khalqa almakhluqi taghayyuru shay'i almakhluqi ila shay'in akhar, kuumba kwa kiumbe ni kubadilisha kitu chenye kuumbwa kukibadilisha kwenye kitu kingine. Kitu kimeshaumbwa, yeye anakibadilisha kuwa ni kitu kingine. Qala Sheikh, famathalan albabu, mlango, naqulu khalaqahu an-najjaru, tunasema kwamba mlango kapenta ndiye aliyeumba, lakin laisa huwa alladhi khalaqa khashabahu wa masamirahu, lakini huyu kapenta huyo si mwenye kuumba ubao wake, ubao wa mlango huo, misumari yake, vyote hivi ameviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa khalqul makhluqi ibaratun an tahwili khalqi llah min shay'in ila akhara. Kuumba kwa kiumbe ni tafsiri ya kubadilisha kuumba kwa Allah kitu kukibadilisha kuwa kitu kingine, lakini sio kuumba kwa uhakika kiumbe. Qala wa hadha mimma aqdara Allahu azza wa jalla alayhi alibada limasalihihim. Hili ni katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo waja wake kwa ajili ya maslahi yao. Kwa hiyo huku sio kuumba kwa uhakika, huku ni kutengeneza. Kapenta anatengeneza mlango, lakini kapenta hajaumba ubao, hajaumba misumari. Yote hii vyuma na mbao ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba. Huyu ametengeneza kapenta mpaka ubao ule ukawa ni mlango, ukawa ni madirisha, ukawa ni vitu vingine. Hiyo ndio jawabu la huyo anayesema mal jamu baina infiradi llahi ta'ala bil khalqi, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala athbata li ghairihi khalqa. Athalithu al-imanu bi uluhiyatihi, ya tatu ni kuamini uluhiyatullah, ay binfiradihi bil uluhiyya, kupwekeka Allah kwa kuabudiwa. Liannaka taqulu la ilaha illa Allah fala ilaha haqqun illa Allah, hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. La ilaha haqqun illa Allah, hakuna mola ambaye ni haki isipokuwa Allah. Amma al-asnamu allati tu'badu min duni Allah, ama masanamu yanayoabudiwa badali ya Allah, fahiya wa in summiyat aliha fahiya laysat haqiqa, masanamu hayo hata yakiitwa ni waungu, lakini pia sio uhalisia, sio uhakika. Bali hiya asmaun bila musamma, ni majina bila chenye kuitwa. In hiya asma illa asmaun sammaitumuha antum wa abaukum ma anzala Allahu biha min sultan, hayakuwa hayo isipokuwa ni majina tu mnayaita nyinyi na baba zenu, Allah hajayateremshia hoja yoyote kwamba hawa ni waungu, hawa kina Lata na Uzza na Manata si waungu, ni majina tu. Kwa hiyo la ilaha haqqun illa Allah, hakuna mola wa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu yeye ndiye anayeumba kila kitu. Dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil wa anna Allaha huwa alaliyyul kabir. Allah ndiye mwenye kuabudiwa wa haki, hivyo vinavyoabudiwa vinaabudiwa kwa batil, vinaitwa ni waungu, lakini ni waungu wa batil. Mungu wa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Arabi Al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, kuamini majina yake Allah na sifa zake. Ai bimfiradihi biha, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amepwekeka kwa majina hayo na sifa hizo. Faman ankara ay yasmin min asma'illah fa innahu lam yuhaqqiq al-iman billah, anayekanusha, anayekana jina lolote katika majina ya Allah, huyo bado hajahakikisha kumwamini Allah. Faman ankara ay yasmin min asma'illah fa innahu lam yuhaqqiq al-iman billah, mtu yoyote ambaye anakanusha jina lolote katika majina ya Allah matukufu, fa innahu lam yuhaqqiq al-iman billah, huyo bado hajahakikisha kumwamini Allah. Sababu kumwamini Allah kuna kusanya kuamini majina yake, kuamini sifa zake. Waman ankara ayya sifatin min sifatihi fa innahu lam yuhaqqiq al-iman billah, na yoyote mwenye kukanusha sifa yoyote katika sifa za Allah, huyo pia bado hajahakikisha kumwamini Allah. Falimanu billahi idhan yatadhammanu arba'ata ashya, kumwamini Allah kuna kusanya mambo hayo manne. Kumwamini Allah kuna kusanya mambo hayo manne: kuamini uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuamini rububiyatahu, na kuamini uluhiyatahu, na kuamini majina yake na sifa zake. Qala faman ankara wujuda Allahi falaysa bimuminin bihi, mwenye kukanusha uwepo wa Allah huyo hajamuamini Allah. Waman ankara rububiyatahu walau bibadhi makhluqatihi falaysa bimuminin bihi, na pia mwenye kukanusha rububiyat Allah, vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye ndiye muumbaji wa kila kitu na yeye ndiye mwenye kumiliki kila kitu, yeye ndiye mwenye kufisha, yeye ndiye mwenye kuhuisha. Walau bibadhi makhluqati, akapinga lau kwa baadhi ya viumbe vyake, falaisa bimuminin bihi, huyu bado hajamuamini Allah. Waman ankara uluhiyatahu falaisa bimuminin bihi, mwenye kupinga pia uluhiyat Allah, kwamba yeye Allah ndiye mstahiki pekee wa kuabudiwa, akapinga hilo, falaisa bimuminin bihi, huyu bado hajamuamini Allah. Waman ankara asmaahu wa sifatihi falaisa bimuminin bihi, kadhalika mwenye kupinga majina yake na sifa zake, huyo bado hajamuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan, kumwamini Allah kuna kusanya mambo hayo manne yote, lazima kuyaamini mambo hayo yote manne: al-imanu biwujudi llahi ta'ala, wal-imanu birububiyatihi, wal-imanu biuluhiyatihi, wal-imanu biasmaihi wa sifatihi. Qala rahimahullah, wa tauhidu llahi bihi ahadu aqsami tauhidi thalatha, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ni moja kwa majina yake. Wa tauhidu llahi bihi ay bil asma'i was sifat ahadu aqsami tauhidi thalatha, ni moja ya vigawanyo vitatu vya tauhidi: tauhidi rububiyya wa tauhidi uluhiyya wa tauhidi asma'i was sifat. Hivi ni vigawanyo vitatu vya tauhid. Kwa kumpwekesha Allah kwa majina yake na sifa zake ni moja katika vigawanyo hivi vitatu vya tauhid, ambapo kila Muislamu anawajibika kuviamini. Qala hadhihi al-aqsamu thalatha lit-tauhid qad ajma'a al-muslimuna 'alayha, vigawanyo hivi vitatu vya tauhid Waislamu wamewafikiana juu ya vigawanyo hivi. Walam yashudda an dhalika illa unasun shadhu billafdhi la bilwaqi, hawakutoka katika jambo hilo isipokuwa watu ambao shadhu billafdhi la bilwaqi, wametoka katika matamshi tu, sio ilivyo.
Wanatamka tu kwamba vigawanyo hivi vitatu hakuna, lakini sivyo ilivyo. Ilivyo ni kwamba vigawanyo hivi vitatu vipo na Waislamu wamewafikiana juu ya vigawanyo hivi na dalili ziko katika Qur'ani na Sunna. Idhan walam yashidha au yashudha an dhalik illa unasun shadhu billafdhi la bilwaqi. والدليل على هذه الأقسام قول الله تعالى في سورة مريم: رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. Dalili ya vigawanyo hivi vitatu katika suratu Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allah ni Mola wa mbingu na ardhi, wa ma bainahuma, na vilivyo baina yao, fa'buduhu, muabudu yeye peke yake, wastabir liibadatihi, fanya subra katika kumwabudu Allah, vumilia uzito wote ulio katika kumwabudu Allah. Hal ta'lamu lahu samia, je, unajua mfano wake katika majina yake na sifa zake? Je, kuna kiumbe ambacho kina majina yake na sifa zake hizi Allah? Hal ta'lamu lahu samia. Faqawluhu rabbu samawati wal ardi wama bainahuma hadha tauhidur rububiyya. Qawluhu ta'ala, Allah ni Mola wa mbingu na ardhi na vilivyo baina yao. Hii ni tauhidur rububiyya, kwamba Allah ndiye aliyeumba vyote hivyo, ameumba mbingu akaumba ardhi na vilivyo baina yao. Wa fi qawlihi fa'budhu wastabir liibadatihi hadha tauhidul uluhiyya. Hii ni tauhidul uluhiyya, muabudu yeye Allah peke yake, vumilia katika kumwabudu Allah. Hii ni tauhidul uluhiyya, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye pekee ndiye mstahiki wa kuabudiwa ibada zote. Wa fi qawlihi hal ta'lamu lahu samia, ay hal ta'lamu lahu nadhiran yusamihi fi kamali sifat, je, unajua mfano wake ambaye ni somo yake Allah katika ukamilifu wa sifa zake? Hakuna mfano wake. Kwa hii ni tauhidul asma was sifat. Idhan aya hii imekusanya vigawanyo vitatu vya tauhid: tauhidur rububiyya fi qawlihi ta'ala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, wa tauhidul uluhiyya fi qawlihi ta'ala fa'budhu wastabir liibadatihi, wa tauhidul asma'i was sifat fi qawlihi ta'ala hal ta'lamu lahu samiyya, ay hal ta'lamu lahu nadhiran yusamihi fi kamali sifat, je, unajua mfano wake ambaye analingana sawa naye Allah subhanahu wa ta'ala katika ukamilifu wa sifa. Hadha tauhidul asma'i was sifat. Zada ba'dhum tauhid alhakimiyya, wamezidisha baadhi ya maulama kigawanyo cha nne, tauhidul hakimiyya, tauhidi ya hukmu. Qala wa hadhi ziyadatu ghalat, ziada hii ni makosa. Fahiya ziyadatun zaidatun fil waqi, hii ni ziada iliyozidi katika ilivyo, hii ni ziada imezidi. Lianna tauhid alhakimiyya hiya min wajhin dakhilatun fi tauhid rububiyya, sababu tauhid alhakimiyya kwa upande fulani inaingia katika tauhid rububiyya, wa min wajhin akhar dakhilatun fi tauhid aluluhiyya, pia kwa upande mwingine tauhidul hakimiyya inaingia katika tauhidul uluhiyya. Famin jihati taalluqihi billah wa anna Allaha huwa alhakim wahdahu tadkhulu fi tauhidi ar-rububiyya, katika upande wa kuhusiana na Allah kwamba hakuna hukumu isipokuwa ni ya Allah. Katika upande wa kuhusiana na Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye hakim peke yake, hapo inaingia katika tauhidi rububiyya. Wa min jihati taalluqi bil abdi, Na katika upande wa kuhusiana na mja, wa annahu yajibu ala alibadi an yunafidhu ahkam Allah, na kwamba ni lazima kwa waja wa Allah watekeleze na kupitisha hukumu za Allah duniani. Tadkhulu fi tauhidi uluhiyya, hapo itaingia katika tauhidi uluhiyya. Walakin aslu hadhihi ziyada wallahu a'lam anna qauman ibtada'uha min ajli munaqashati alhukam walwula. Asema msingi asili ya ziada hii tauhidul uluhiyya alhakimiyya, asili ya ziada hii tauhidul hakimiyya wallahu alam ni kwamba kuna watu wameizusha hii tauhidul hakimiyya min ajli munaqashati alhukami walwulah, kwa ajili ya kuwanakish hawa mahukamu wenye kuleta hukumu za duniani na viongozi, ili wahukumu sheria ya Allah, wakazidisha hii tauhidul hakimia kwamba hakuna hukumu isipokuwa hukumu ya Allah peke yake. Fayaquluna mathalan antum idha hakamtum bil qawanin fa innakum akhlaltum bitawhid. Wanawambia kwa mfano, nyinyi mtakapohukumu kwa kanuni za duniani, nyinyi itakuwa mmeiharibu tauhid, ay tauhidi alhakimiyya ala zamihim, mmeiharibu hii tauhidi alhakimiyya kwa madai yao. Wa nahnu naqul, sisi tunasema la hajata lidhalik, hakuna haja ya kuongezea hilo. Hum akhallu bitauhidi rububiyya au bitauhidi uluhiyya, fabinadhari ila anna Allah ta'ala alladhi lahu alhukmu akhallu bitauhidi rububiyya, wa binnadhari ila wujubi tanfidhi ahkamihi akhallu bitauhidi uluhiyya. Asema hakuna haja ya kuongezea tauhidi alhakimiyya kwa sababu wao hao viongozi wa duniani wameshaharibu tauhidi rububiyya au tauhidi uluhiyya, kwa kuangalia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lahu alhukmu, ni kwake yeye kuhukumu. Akhallu bitauhidi rububiyya, hapa wameshaiharibu tauhidi rububiyya. Wa binnadhari ila wujubi tanfidhi ahkamihi, na kuangalia ulazima wa kupitisha na kutekeleza hukumu zake. Akhallu bitauhidi uluhiyya, hapa wameshaharibu tauhidi uluhiyya, hakuna haja ya kuongezea hiyo tauhidul hakimiyya. Imeeleweka hiyo? Naam. Wazada ba'dhum shay'an akhar, Sheikh anasema wamezidisha baadhi ya maulama jambo jingine, wa huwa tauhidul mutabaa. Tauhidul mutabaa yani kumpwekesha mtume kwa kumfuata tu, hakuna anayefuatwa isipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Tauhidul mutabaa. Wa hadha ashaddu ghalatan min al-awwal. Sheikh Uthaymeen anasema hili ni kosa kubwa kuliko hilo la kwanza, hili la kuzidisha tauhidul mutabaa, lianna tauhid almutabaa la yataallaqu bitauhidillah, sababu tauhidul mutabaa haihusiani na tauhidillah, haihusiani na kumpwekesha Allah. Fa innahu yataallaqu bin nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hii inahusiana na mtume sallallahu alayhi wasallam, bi alla nutabia ahadan siwah. Tauhidul mutabaa ina maana kwamba tusimfuate yoyote isipokuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio tauhidul mutabaa. Bi alla nutabia ahadan siwah, tusimfuate yoyote isipokuwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa alayhi fala hajata lidhikrihi, na juu ya hili hakuna haja ya kulitaja hii tauhidul mutabaa, lianna ittiba'ana lirrasuli sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam min tauhidi uluhiyya binisbati lillah, kwa sababu kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika tauhidi uluhiyya kwa nisba ya Allah, ni katika tauhidi uluhiyya kumpwekesha Allah kwa kumwabudu na kumfuata mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibada zote zimefundishwa na mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa tunamwabudu Allah peke yake kufuatia ibada alizotufundisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii inaingia katika tauhid uluhiyya binisbati lillah.
Amma binisbati lirrasuli sallallahu alaihi wasallam fanaam, ama kwa kulingana na Mtume sallam ndiyo, yajibu alaina an nuwahidahu bilmutaba, ni wajibu juu yetu kumpwekesha Mtume kwa kumfuata. Wa alla nasluka tariqan ghaira tariqihi, tusifuate njia yoyote isipokuwa njia yake. Lianna kulla bid'atin dhalala, sababu kila uzushi ni upotevu. Falnastaqirra walnatma'inna, falnastaqirra, tutulizane. Qala walinutmi anna anfusana ala aqsami tauhidi thalatha, tutulizanishe nafsi zetu kwa vigawanyo vitatu tu vya tauhidi. Dalla alaiha alquran, ambavyo Qurani ndiyo dalili ya vigawanyo hivyo. Wakada yujmiu alaiha ahlul ilmi, wankurubia kuwafikiana juu ya vigawanyo hivyo ahlul ilmi. Tusizidishe tauhidul hakimia wala tauhidul mutabaa. Kwa vigawanyo vya tauhidi ni vitatu, ambapo dalili yake ipo katika Qurani na hadithi za Mtume sallam. Sheikh anasema tusizidishe tauhidul hakimia, hiyo pia inaingia katika tauhidul rububia, wala tusizidishe tauhidul mutabaa, hii inaingia katika tauhidul uluhia binisbati lillahi subhanahu wa ta'ala.